Kule kwa Sami Ali Mtoni. Sami anaweka tena kwa Mrisho Khalfan Ngassa. Ngassa jaribio lake kwenda nje ya Mrisho Khalfan Ngassa.
Angeweza kufanya zaidi ya hichi ambacho amekifanya Ngassa, kwa sababu ukiangalia mbele kulikuwa kuna wachezaji watatu wa Yanga. Nadhani kama angeongeza utulivu, pengine wangepasiana, wangefanya kitu kizuri zaidi, lakini kujaribu pia sio mbaya. Kama angekuwa amelenga shabaha vizuri, basi pengine tungekuwa tunazungumza kitu kingine. Ni shuti la kwanza kabisa la mchezo huu na ni shuti la kwanza lilokwenda nje.
Lamine Moro, Ali Mtoni kwa mlinda mlango wake Ramadhan Awam Kabwili. Faisal Salum Moro katikati kwa Ali Ali Mapinduzi Balama pembeni kwa David Molinga Falcao, jaza mpira mmoja ndani huko, unakwenda kinyume na malengo na wanatoa umiliki wa mpira Pamba. Thabit Hamis.
Sandi Kipanga amekuja chini kabisa kuhakikisha kwamba anazuia mashambulizi ya Yanga. Mmoja kati ya wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, uzoefu wa kutosha, ishawahi kupita pia Mbeya City pale. Kama wanaweza kutumia faida ya upande kwa Balama huku, pengine mbao Pamba wanaweza kufanya kitu, lakini bado wamekuwa wanang'ang'ania upande mmoja. Inawezekana upande ule ndio ambao wanaona una mapungufu, lakini kwa upande wa Yanga unaonekana ni upande mgumu.
Mrisho Ngassa alikwenda kucheza ndivyo sivyo kwa kijana Brian Iza. Kushaanza Pamba, weka mpira moja mbele kule, utamkuta nani? Ali Mtoni amerejesha kwa kichwa kwa mlinda mlango Ramadhan Kabwili. Bado milango ni migumu, si kwa Pamba wala si kwa Young Africans. Dakika ya 11 ya mchezo. Lamine Moro pembeni kwa Ali Abdul Karim ambaye control inakwenda Ali Jojo na kwenda kurusha Pamba.
Iliumbwa, ilitengenezwa na Mungu pawe mahali pazuri pa kuishi.